Jalia kama kwamba tuna table ya wanafunzi, lakini vile vile tuna table ya courses. Hizi ni table mbili tofauti na tunahitaji namna ambayo itaweza kutuunganisha na kuweza kufahamu mwanafunzi huyu ameenroll katika course gani. Jina langu ni Mohamed Hafidh Mohamed, na katika lesson hii tutakwenda kuangalia kuhusiana na foreign key constraint. Foreign key constraint inatumika kwa ajili ya kuweza kuweka connection baina ya table mbili, ambapo mbele itakuja kutuwezesha kufetch data kutoka katika table zote mbili. Lakini kazi kuu ya foreign key ni just kuweza ku make connection between two tables ambazo zipo. Na kuna namna mbili ya kuweza ku create connection ama ku create foreign key. Namna ya kwanza ni wakati tuna create table. Kwa mfano, tujalie tuna create table letu, create table customers ambayo atakuwa na customers, ambayo atakuwa na customer underscore ID ambayo itakuwa ni integers auto increment primary key, lakini vile vile atakuwa na customer underscore name ambayo itakuwa ni varchar maybe 250 kama hicho hapo. Then pengine atakuwa na order underscore ID ambayo hii itakuwa ni integers. Tujalie kama kwamba hili ndio table letu jipya ambalo tunahitaji kuweza kulitengenezea foreign key. Mara baada ya kuweza kuandika mpaka kufikia hatua hii, tunahitaji kuweza kuongeza mbele yake, kwa tutaingiza foreign key, tutaandika foreign key, tutafungua bracket yetu, tutaandika ile column ambayo tunahitaji iweze kwenda ku reference katika table nyingine, ambapo kwa kesi yetu sisi hapa itakuwa ni order underscore ID. Lakini pia inakwenda ku reference wapi? Kwa utaandika references katika table nyingine ambalo table hilo pengine litakuwa linaitwa orders. Then katika hilo table la orders tunahitaji ku reference katika kitu gani? Order underscore ID. Kwa hivyo hii ndio namna ya kuweza kutengeneza foreign key wakati wa ku create table letu. Lakini mimi sitakwenda ku execute kwa sababu tayari tables ninazo na sina table ya orders, lakini unaweza uka create kulingana na mfano wako. Kwa upande wangu mimi hapa tayari nina table zangu ambazo mbili, well, description students na table ya students hiyo hapo, unaweza ukatengeneza kama hiyo. Tayari tumeshasoma namna gani ya kuweza ku create tables, namna gani ya kuingiza vitu vyote ambavyo hapo vipyo. Lakini pia ninayo table yangu ya pili ambayo itakuwa inaitwa courses. Kwa maana hapa kitu ambacho nahitaji kuweza kukifanya ni kulinki hii course kuja katika table la courses katika ID. Kwa maana tukinapokuja kufetch katika lesson za mbele, tutakuja kusoma katika masuala ya joins baada ya lesson hii. Kwa tunapo fetch information za huyu mwanafunzi tuweze kujua na course ambayo ame-enroll katika chuo chetu. Kwa hivyo sasa hivi tunazo existing table zetu, kwa hiyo tunahitaji kuweza kuinsert foreign key. Ili tuweze kuinsert foreign key kwa katika existing table, tutamwambia alter table, jina la table letu ni students, then tutamwambia add constraint. Constraint ambayo tunahitaji kuweza kuingiza ni foreign key, lakini kabla ya kuiandika foreign key, nashauri kuweza kuipa jina foreign key hii ili ikiwa tunahitaji kuweza kuidelete itakuwa ni rahisi kwetu kuweza kuidelete. Mfano naweza nikaita std underscore course_fk kwa maana ya foreign key, then nitaandika keyword yangu foreign key, okay, foreign key katika table gani? Table letu la katika column gani? Katika table letu la course ambayo ita reference katika table la courses katika column ya course_id. Okay, kama you have an error on reference, katika reference kuna error, foreign key course reference, well, references, ni references, kuna s baada ya e, then query yetu imesema okay. Kwa maana hapa tayari tumeshaweza ku establish connection baina ya table zetu hizi mbili, lakini pia ikiwa kama tunahitaji kuweza kuidelete foreign key yetu hii, basi tutamwambia alter table, table letu ni students, okay, students drop foreign key, then tutalipa lile jina ambalo tumelitengeneza foreign key ambayo tuliandika std_course_fk, na baada ya kupiga enter tayari hapo tumekuwa successful, tumedelete foreign key yetu.